Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Of course kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kuzungumzwa huko katika mitandao ya kijamii, lakini kuhusiana na suala la usajili ndani ya anga la kimichezo haswa katika vilabu mbalimbali hapa nyumbani, ardhi ya Tanzania, namaanisha vilabu kongwe kabisa. Najua timu zote sasa hivi zinajiandaa vyema kwa ajili ya kufanya maboresho ya msimu ujao, lakini midomoni imekuwa story kubwa zaidi kuhusiana na nyota kutokea klabu ya Young Africa Pacome Zouzoua, ambaye watu wengi sana wamekuwa wakimzungumzia vipi na yeye hali ya hewa yake ya kusalia ndani ya ardhi ya Jangwani ipo ama wanachama na mashabiki wa Young Africa waanze kujiandaa kiakili kwa kumkosa nyota huyu msimu ujao? Ni maswali mengi zaidi ambayo yamekuwa akiulizwa, hasa wadau wa soka wengi wamekuwa wakizungumza, kila mtu akizungumza la kwake, kila mtu akisema la kwake analolisikia kuhusiana na nyota huyu Pacome Zouzoua kusalia ndani ya klabu ya Young Africa ama safari yake na yeye imekwiva kuelekea kutafuta changamoto mpya katika vilabu mbalimbali ambavyo vinamhitaji. Lakini kuna baadhi ya vilabu mbalimbali barani Afrika ambao vinasemekana vikihitaji sana huduma ya nyota huyu wa Young Africa, ikiwemo magwiji kabisa wa soka hapa barani Afrika Al Ahly, lakini pia Wydad Casablanca kutokea kule Morocco. Pia inasemekana nao ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zimeanzisha maneno maneno ama imepeleka ofa na yeye ya kutaka huduma ya nyota huyu Pacome Zouzoua. Lakini pia FAR Rabat nayo imehusishwa. Kauli ambayo imekuja kuzima kelele zote hizi ni kauli ya meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africa Ali Shaban Kamwe, ambaye sasa hivi tunamuona akipiga promo nyingi kwelikweli kuhusiana na Julai Mosi. Mwenyewe anakuambia ndio siku ama ndio tarehe ambayo itaenda kuziba midomo watu wengi sana. Ni tarehe ambayo wanaenda kufanya balaa kubwa sana katika soko la usajili. Ni tarehe ambayo wanaenda kuonesha mabadiliko ya mpira ama mabadiliko ya Young Africa ambayo itaenda kufanyika na Young Africa mpya ambayo itaenda kuonekana msimu ujao. Kupitia moja ya kituo cha habari, Ali Shaban Kamwe ameweza kuulizwa swali kuhusiana na kusalia kwa nyota huyo Pacome Zouzoua katika kikosi chao msimu ujao, lakini amekanusha na akasema kwamba hizo ni kelele tu za mitandaoni, hakuna ofa yoyote ile ambayo imepelekwa na wao hawana taarifa yoyote ile ya kwamba nyota huyo anatakiwa na hivyo vilabu ambao vinahusishwa ikiwemo Al Ahly, Wydad Casablanca, lakini pia hata FAR Rabat, lakini pia kuna magwiji kutokea hapa hapa nyumbani Azam FC nao tumeona kama wamehusishwa fulani hivi, wenyewe walikuwa wanasema, lakini hatujui pengine wamefanya kweli ama ni kelele za mitandaoni tu zile ndo zimewapa pressure watu ya kwamba ni kweli Azam FC walikuwa wanahitaji huduma ya Pacome Zouzoua msimu ujao. Ali Kamwe amesema ya kwamba Pacome bado yupo sana, tayari ana mkataba mpya, lakini licha mkataba mpya Pacome bado tunafahamu mkataba wake haujatamatika, lakini inasemekana maboresho yamefanyika vyema zaidi ya kuendelea kumbakisha nyota huyo. Ina maana maboresho ya mkataba katika kuongeza baadhi ya vitu ambavyo mchezaji anavihitaji. Lakini mbali zaidi akaenda akagusia ya kwamba mengi zaidi yatajulikana hiyo Julai Mosi, ambaye sasa hivi mwenyewe anaizungumza ni sana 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 kwamba tarehe 1 ya mwezi wa 7 ni tarehe ambayo itaenda kujibu maswali yote ambayo watu wanajiuliza, na hata ila Joseph Gwede naye pia watu wataenda kujibiwa tarehe hiyo moja, kuanzia tarehe 1. Hiyo ni taarifa ambayo pengine sasa imeenda kutupumzisha kuhusiana na Pacome Zouzoua, afya yake kusalia katika klabu ya Young Africa ama ataondoka na yeye. Lakini kwa jibu hilo la Ali Kamwe inaonyesha kwamba Pacome bado yupo sana Jangwani. Hii ni PMTV ambayo tunakusogezea ripoti zote za kimichezo zinazozidi kuendelea huko katika anga la kimichezo. Lakini kukumbusha kwamba kuna mambo mazuri yanayoweza kuendelea kupitia Super Sport. Unaweza kwenda sasa kubashiri michezo mbalimbali huko kwa kuweka mkeka wako mzuri kabisa pale, lakini kuna zawadi nyingi zinatoka kama vile gari, lakini pesa juu ya pesa. Ni wewe tu kujiunga sasa hivi kupitia www.pmbet.co.tz. Shukrani sana.